Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada tukufu katika Nadua Online TV. Leo nataka nikufundishe njia ya wewe ukihitaji kuifunga mizimu. Sawa sawa, eh? Inawezekana wewe ni mwanafunzi sasa hivi unaambia bwana huyu ana mizimu ya ukoo, ana mizimu ya kule, sawa? Sasa unataka kwenda ukasome. Hasa na njia hizi mara nyingi sana wanazitumia wale makungwi, waganga wale wa kwenda kutahiri watu. Unashangaa mtu bwana ana mizimu, unataka kwenda naye kufanya naye shughuli za hivi wiki 7 hizi asipandishe, maana unaweza kwenda sehemu kuna vitu vya watu na vitu vile. Au hata kama mwanao ni mwanafunzi au unasema, au hata kama mwenyewe unasema mimi kwanza sasa hivi kwanza sitaki nipandishe mpaka kwa muda fulani ndio niwe nafanya ile tukio langu. Sasa nini utafanya? Nenda katafute vibuyu. Tafuta vile vibuyu vile vya mviringo vile vidogo vidogo tu. Chukua kile kibuyu, katafute unga muyunge. Sawa sawa, eh? Katafute toto la yegea lililoanguka lenyewe, saga upate unga wake. Katafute unga wa mlangamia. Ukipata hivyo vitu vyako hivyo vyote vile uviunguze, kasoro unga tu wa mlangamia. Na maana kibuyu kiunguze, sawa sawa, toto la yegea lile liunguze, upate unga ule mlangamia, sawa sawa, na muhinge unauacha tu kawaida. Baada ya hapo unaenda unatakiwa uwe na chungu na kitambaa cheusi. So sawa, eh? Chungu na kitambaa cheusi. Chungu kitapata kikubwa kidogo. So sawa, eh? Chungu kipata kikubwa kidogo, nenda mpaka msituni. Kwa mfano kama umeenda kwenye pori kama hivi, chimba kishimo ambacho cha kutosha kuingia kile chungu chako. Chimba kishimo ambacho cha kuweza kutosha kuingia kile chungu chako. Ukishafika pale, jaza maji mule, zile dawa zako zote tulizozungumza hapa zitie pale. Maana nimesema hapo unachukua ule muhinge, sawa sawa, unga ule wa naniu wa miegea ambao ule toto lake, unachukua ule unga wa ule tokana kwenye mlangamia, na wengine wanakokoteza uweke na mwosha fedha, na mimi nakushauri pendeza kuweka na ule mwosha fedha, changanya mule zile dawa zako. Kisha unamwambia yule mtu akae vile kwa kupiga magoti hivi pap. Akishakaa awe anaweka nia, kwambia kwanza sasa hivi nataka niyafunge, siachani na mizimu yangu. Unatia nia vizuri, na wafungeni na waeka hapa, sawa sawa, eh? Na wafunga tu na waeka hapa kwa muda. Nataka niende sehemu fulani, naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, au naenda kufanya majambo yangu. Siku nitapokuwa tayari nitakuja kuwaita au nitakuja kuwafuata. Naomba mtulie hapa, mkae hapa, msinisumbue huko nakokwenda, wala msinifuatilie. Na waheshimu, ndio maana nimekuja kuwaleta hapa. Utaoga yale maji kwa njia tu ya kujipaka, kwa sababu maji sipo kwenye chungu tu. Utaoga kwanza hivi kichwani, utajipaka mwili mzima. Ukishamaliza pale sasa, kumaliza kuoga, utachukua kile chungu unakifunikiza pale pale. So sawa, utakifunikiza pale pale, alafu kile kitambaa chako utakifunika juu ya chungu. Sawa sawa, kitambaa chako utajifunika juu ya chungu, kisha utafukia kwa kutumia mikono ya hivi. Maana kile mchanga utafunika kwa hivi. Anayefanya tukio hilo yule yule mwenye mizimu. Kama wewe mganga, kazi yako ni kuandaa tu yale mazingira. So sawa, eh? Unaandaa tu yale mazingira, unaacha pale pale. Unafukia kwa njia hivi pap pap pap. Ukishamaliza pale utachukua unga kidogo unapaka juu, lakini kabla hujafukia, niliruka kidogo hapo. Kabla hujafukia kile kichungu chako, kile kitambaa chako juu kule utakimwagia mwagia ule unga kidogo ambao ulichanganyika katika vile vitu vyako vyote. Ukimaliza hapo ndio ufukia. Ukishamaliza hapo utatengeneza kama kijibanda hivi. Utachukua vijiti vinne, labda utachukua kijiti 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 kijiti, utaweka kimti pale, utafunika na kile kitambaa chako cheusi. Utasema nimewaacheni hapa, siku niko tayari nitakuja. Kwa hiyo wewe nenda huko kazunguke miaka yako yote. Siku ukitaka kwenda unaweza kwa njia hiyo, unaweza kwenda kuifunua au la, tutakwenda kufundishana jinsi ya kuifungua mizimu yako wewe mwenyewe kama imefungika. Njia hii ukiiacha pale milele, ujue ndio ushaifunga mizimu. Kwa hata wewe kama unawezekana hutaki uganga, ukifanya tu njia hii basi ushamalizana na huo uganga wako, hautapandisha tena na wala hawatakuja. Kwa hata wale ambao wanasumbuliwa na mizimu ya kichawi na nini nini, ukiona uelewi elewi, ni njia mojawapo hiyo waganga unaweza ukaitumia na ukaipoteza kabisa ile mizimu. Kwa hiyo nikusihi kwamba wewe bado hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, mali zipo humo. Hayo unaona haya ni lecture tu hizi. Wewe kama unahitaji zile wanyama basic concept, lazima turudi kwenye vitabu. Kuna wasili nyingi hatuwezi kuzungumza kwenye mitandao jamani. Niwaambieni tu kweli. Lakini una swali, ushauri na maoni mbalimbali, usikose kunifuatilia katika vitabu vyangu ama kwenye grupu langu la WhatsApp.
Na vitabu sasa hivi kwa kila kimoja unapata kwa 20,000 tu. Kwa hiyo unahitaji vitabu vingi, kwa labda kwa 100,000 unapata vitabu 8 au 150,000 unapata vitabu 12. Niwaambieni kwa wale ambao walikuwa wanahangaika na mahaba, tafuteni kitabu kinaitwa Uchawi wa Mahaba. Kitabu kiko tayari, kipo furu nondo. Wale ambao wazangu na mimi hatuwezi kusoma Qurani, vitabu vya mitishamba vipo viwili. Hiyo namba 2 imeshiba kuliko. Yaani wewe kama umesoma na pamoja umeona tamu, nenda kachukue hiyo nani asali iko namba 2. Mambo yako mengi na mengi na mengi. Lakini waambie vitabu vile Safina Mzito, si Ngome ya Tiba, Jeshi la Jabali, Talasimu za Moto namba 1 namba 2 ziko, na vitabu vingine vipo mbalimbali. Usikose kitabu cha Jiko la Uganga na Funguo ya Halbadri, Uchawi wa Moto, Uchawi wa Pwani, na mambo mengine tofauti tofauti. Mimi Mwalimu Libuka na hii Nado Online TV. Nikutane masomo mema na masomo mengine yanayokuja, na yale yaliyopita yana siri nyingi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.